Wacha tutoke ndani. Tumetoka ushuhuda, tumekimbia ushuhuda, tumepita barabarani, tumeona mambo mengi. Yale ambayo tunaweza ingia nayo mahali hapa ili tuletee udhaifu na magonjwa, wacha tufukuze hayo maji. Haleluya. Haleluya.
Elia.
Haleluya. Kuna wale watu wametuona barabarani tukikimbia ushuhuda, wametulaani na macho yao na roho yao, ambao tunaweza ingia nayo hapo. Wacha tufukuze hizo miroho katika jina la Yesu.
Kaw chunya nakete lwet chiende mag wuod Nyasaye.
Haleluya. Haleluya. Shetani ambao anaweza tangulia mbele yetu tunapoingia hapa, pia yeye ameingia amekalia madhabahu. Wacha tufukuze hizo shetani ambayo anaweza katika jina la Yesu Kristo. Anakimbia mbele Bwana Yesu. Ambao anaweza kuja leta confusion. Haleluya. Haleluya. Shetani ambaye anaweza leta confusion katikati yetu tunapoendelea na ibada, pia yeye amekalia mkutano, analeta confusion na mambo yake, analeta uchovu wa mwili, analeta uchovu wa imani. Tufukuze hizo miroho.
Pango mar to pango mare gik moko duto marach kata Nyasaye. Ka koro gik ber koro ok nyal timo
Haleluya. Haleluya. Baraka imeingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani huyo mjanja ambaye atasimama hapa aleta ya kwamba leo ilikuwa siku yako ya kupokea, lakini yeye anasema la, hautapokea.
Gol Satan.
Hiyo shetani ambayo anakuja na mambo yake, wacha tuiondoe.
Riembe nying Yesu, jachien wuod Satan maloro gimoro amora. Kiomo ne yugi to loro. Kiomo ne yawo dhogi to loro. Kiomo ne lor dhogi to goyo. Wuod Nyasaye. E nying Yesu.
Haleluya. Basi tutapata maombi kutoka kwa Chief Minister Miriam, ndio bendera itoke nje, tufungue mkutano.
Simba. Kamano.
Walamo. Nyasaye wuoro wuoyi maler mar Israeli.
Kamano Bwana.
Waduoko ni erokamano loch mar Israeli.
Kamano Nyasaye.
Nyasach Israeli jogi odonjo e hekalu mari.
Eh.
Wuod Nyasaye kendo ne gigolo loch mari oko.
Kamano.
Loch oduogo wuod Nyasaye.
Yes.
Nyasach Israeli mondo ibed gi jogi.
Bedi.
Med jogi teko wuod Nyasaye.
Medwa Nyasaye.
Nyasach Israeli kwadonjo ka idonj kodwa.
Yeah.
Nyasach Israeli pod wan kodi ka.
Yeah.
Nyasach Israeli mondo ibed kodwa.
Bedi.
Jatelo bende odonjo e dierwa wuod Nyasaye.
Yes.
Dwa puonjowa wuod Nyasaye yaw itwa matut mar winjo wachni.
Kamano.
Kitimo kamano dwa duokni ni erokamano.
Kamano.
Mana kuom yie piny Ruoth Yesu.
Amen.
Hapa yenye maji safi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wengine wamepokea wakakunywa hayo maji, wengine bado wanaangalia kando kando.
Oh.
Wewe unaulizwa unaangalia kando kando, unangoja nini? Haleluya.
Wuod Nyasaye.
Haleluya. Si shetani ndio ni mjanja, anaingia anataka sasa wewe usipokee baraka hiyo, si ni kweli? Huyo shetani mjanja ambaye amesimama mbele yako kama bari, amesimama mbele yako kama msumari, toka ndani ufukuze hiyo pepo.
Ka adhi akaw to ok anyal kawo wuod Nyasaye nikech jachien.
Basi haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiniita
Nitaitika, akiniita nitaitika. Oh, akiniita nitaitika. Oh, nitafanya kazi.
Haleluya! Haleluya! Shetani ambaye anaweza ingia hapa alete mambo yake, alete visingiti vyake, alete mambo yake mabaya ndani ya hekalu. Tunalaani tukikataa katika jina la Yesu, ondoa! Yesu ondoa! Yesu ondoa! Anaweza ingia katika uimbaji, anaingia katika manabii, anaingia katika wale wanajibu nyimbo. Katika jina la Yesu ondoa! Yesu ondoa! Yesu ondoa! Bwana simama, roho za ukora, roho ya visingiti ambayo na kila kona ya kanisa hili katika hekalu lako. Yesu ondoa! Yesu ondoa! Yesu ondoa! Amekaa kitako katika kila kona, anasema itawezekana, unakataa. Yesu ondoa! Yesu ondoa! Yesu ondoa! Amefunga njia za watoto wako ili wasiendelee, unakataa. Yesu ondoa! Yesu ondoa! Yesu ondoa!
Sante Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu, Mfalme Seli. Wewe ni Mungu wa Jebro, Mungu wa Nineve. Asante Mtakatifu, wewe ni Mungu wa Jambo za kivuli wa pili. Mungu Eseli, naweka watoto wako mkononi mwako. Asante Mungu Eseli kwa sauti mjazi wa unabii. Asante kwa kila kazi watoto wako wanakufanyia. Asante kwa kila kazi ambayo iko mbele yako Mtakatifu. Mungu Eseli, ukabariki kila mmoja, ukainua kila mmoja. Shetani wa giza, vifungo mbalimbali, misukumo zake katika za kuondoa. Israeli zote za kuondoa. Misukumo za binadamu za kuondoa. Baba, simama na kila moja, barikia kila moja. Asante kwa baraka umeleta mbele yetu. Asante kwa baraka ya maji safi. Asante kwa hiyo baraka Mtakatifu. Wacha kila moja apokee, wacha kila moja apokee. Baba, tunasema ni asante. Asante sababu mama yetu Mfalme Said daktari ambaye tuko naye hapa, Mfalme Said, iwe yeye anaomba Mtakatifu, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na hata kuamini.
Endala. Epolo mawana weri endala. Ekanan mwana weri endala wa. Ekanan mwana weri endala. Epolo mwana weri endala wa. Ekanan mwana weri endala.
Shetani ya ajali. Bwana Yesu asifiwe. Imeonekana kwamba ajali imempata barabarani na amebiringika mpaka wale ambayo walikuwa wako na mitego hiyo wanasema sasa huyo askofu wenu wako wapi? Haleluya. Haleluya. Chukua imani. Tufukuze ajali ya barabara ambayo amelenga Archbishop wetu.
Jachien e nying Yesu.
Fukuza hiyo pepo ambayo imemlenga barabarani, imemlenga mahali popote anapokuwa. Katika jina la Yesu chukua imani tumuondolee. Katika jina la Yesu Kristo mtakatifu.
Nyasaye Satan jachien ok onindo jachien nigi ajali wuod Nyasaye.
Shetani mchafu ambaye
Jachien dwani
amelenga baba wetu na ajali. Ajali ya barabara. Haleluya. Haleluya. Kuna wale watu ambao wanaangalia safari zake katika kioo. Haleluya. Wanatembea huko na kule wakienda kwa uganga. Wanasema ndio huyo ametoka anaenda point A to point B. Haleluya.
Satan.
Basi wanamganga kupitia kwa kioo wanamwangalia. Hizo miroho tuchukue imani tufukuze katika jina la Yesu.
Jachien e nying Yesu. Jachien ok nindi okinyi gotieno wuod Nyasaye. Mana kong'iyo jatichne kong'iyo kioo wuod Nyasaye. Satan Riembe. Satan e nying Yesu. Nyasaye mopango gi dhano kapok opango to pangne koyudi riembe.
Haleluya. Haleluya. Mishale ambayo inamlenga, wacha tuchukue imani tumuondolee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mishale ni maneno za watu wanapokaa katika kikao, wanazungumza maneno isiyofaa. Hizo zimeonekana kama misali ambayo imemlenga, anaenda kuleta ajali. Tufukuze hiyo shetani katika jina la Yesu.
Gol jachien e nying Yesu akawo Achien gi tongege wuod Nyasaye gi wechege mang'olo ka pala wuod Nyasaye.
Nyasaye
Mochiko godo jatichne wuod Nyasaye ni mondo gik pon e yie wuod Nyasaye. Kendo tich mane imiyo dhi ka nono tony Satan oriembe. Satan e nying Yesu. Tony jachien wuod Nyasaye madhi mondo dhi ka nono wuod Nyasaye.
Haleluya.
Riembe.
Haleluya.
Satan e nying Yesu.
Fukuza ajali ambayo inaweza kukulenga. Roho Bwana anaweza sema ni Archbishop, kumbe wewe. Haleluya. Ajali ambayo imekulenga wewe mwenyewe, unatoka asubuhi unakuja jioni. Ajali ambayo imelenga wewe kutoka kwa nyumba yako. Ajali ya moto inaweza tokea hata ndani ya nyumba yako. Wacha chukua imani tumuondolee katika jina la Yesu. Sema Yesu mtakatifu. Haleluya. Saidia pia mama wetu wakati anapokuwa Nairobi hii, shetani ambaye anaweza mlenga na maajali, amlenge na magonjwa, wacha tumuondolee katika jina la Yesu.
Chien mani chieg nyari wuod Nyasaye. En thuolo neno
Haleluya. Bado wanalenga tu mama wetu. Si tunamsaidia mama wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubaya ambaye inaweza mlenga anapolima kule nyumbani, anapokuwa anapanda mbegu, anapokuwa katika shamba lake, nyoka imemlenga imuume mguu ambapo italeta maafa. Wacha tumsaidie kumwokoa katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Ni watu wachawi ambao wamelaaniwa, Bwana wa majeshi, ambao wanakuja na mambo yao na mishale yao, wanalenga mama wetu. Haleluya. Haleluya. Unapofukuza uchukue imani na ufukuze, basi inaondoka na wewe utaona tu ishara. Bwana Yesu asifiwe. So usifikirie kwamba tunapoondoa ati tunafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wengine wetu ambao wanatoka hapo wanaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaenda kwa ishe za shamba kule nyumbani. Shetani amekulenga na hiyo shamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Migogoro italeta maafa juu ya familia yako.
Toka ndani.
Yes.
Israeli
Chiende manolaro makare gi nolal wuod Nyasaye. Mane mondo chik ngimana wuod Nyasaye.
Lwenje mane wuok e lowo.
Jolal nolal
Haleluya. Bado inashukishwa tu roho. Bwana anasema ugonjwa ambayo ni ya miguu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kukukamata, inaweza kukamata kiongozi wetu. Wacha tusaidiane, tuondoe huyo pepo ambaye inaenda kushika mguu yako, itafura na itabaki tu iwe imekatwa, imeenda operation imekatwa. Toka ndani.
Mana adiera sibuor. Ndio. Erokamano. Ndio. Erokamano. Erokamano. Ndio. Ya.
Haleluya. Haleluya. Ni onyo tumepewa.
Mana adiera sibuor.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya, ya.
Ni sauti ya Mungu.
Ndio.
Sisi kazi yetu ni kufikisha tu.
Ndio.
Wewe kazi yako ni kutoka ndani. Haleluya.
Erokamano.
Hallelujah.
Ndio.
Imeonekana kwamba wamama mumeonywa leo,
Erokamano.
mwanaambiwa tafadhali ukae polepole mpaka sala za mwisho iishe, ndiposa upokee yale Mungu ambaye amekutayarishia siku ya leo utapokea.
Ndio. Erokamano.
Haleluya. Haleluya.
Mana adiera sibuor.
Ukae polepole ili yale ambayo Mungu ametayarisha siku ya leo kwa upande wa wamama uweze kufanya nini?
Oh. Uneno.
Kupokea. Hiyo hakuna kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Kamano sibuor.
Si tunataka kupokea kitu kizuri na tumeambiwa tukae
Amen.
Nene kamano.
polepole.
Ndio riwa mbele.
Sasa wewe unaweza ona ni wamama, kumbe ni kanisa kwa juu jumla.
Riwa riwa kamano.
Hata wazee mkae polepole, ndiposa tupokee baraka siku ya leo.
Chunye kamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Uneno.
Haleluya.
Gwecha gwecha kamano. Oh. Gwecha gwecha kamano. Ya. Ndio. Ndio. Erokamano. Ndio. Ya, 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 ya. Ndio. Erokamano. Ndio. Ndio. Erokamano. Kamano. Ya. Ndio. Ya. Mana adiera sibuor. Erokamano. Ndio. Ya. Erokamano.
Haleluya.
Hallelujah.
Mana adiera sibuor.
Haleluya.
Erokamano.
Haleluya.
Erokamano.
Wacha tupate maombi.
Erokamano Nyasaye. Erokamano. Riembe jachien. Ah, ok ang'ado dhi Jina la Yesu. Idonjo e dalani. Owuok e dala mar Yesu.
Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe na damu ya Yesu.
Mana adiera sibuor.
Kweli shetani ashindwe, kweli shetani ashindwe, kweli shetani ashindwe na damu ya Yesu.
Erokamano. Mana adiera sibuor.
Kweli shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe na damu ya Yesu.
Erokamano. Mana adiera sibuor.
E nyumba ya Daudi, nyumba ya Daudi,
Kamano ne nyathi kamano. Nigi nyathi. Nyathino
Wakasiza,
Odonjo e rangeye kamano. Mane liel modhi.
Ineno chwere chwere.
Kweli nyumba ya Nineve.
Wadhi kamano. Ucheno be. Rame arama kamano. Ene ene
Kweli nyumba ya Rebeka.
Odwa ika ika kamano. Oika ika kamano onge kamano. Dhi adhiya kamano. Riembe jachien. Aneno ka gari moriembo kalausi odhi romo maka. Kalausi. Aneno Erokamano. Gari no nyumo.
Kweli nyumba ya Mweresa.
Mana adiera. Mana adiera sibuor. Mana adiera sibuor. Erokamano.
Yasubira iwe.
Mana adiera sibuor. Lwanda.
Sante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu, Mfalme Seli. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu wa Jebro, Mungu wa Nineve. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa utatu wewe ni Bwana. Baba, tunasema ni asante Mtakatifu kwa sauti ya unabii ambao umeshukisha Mfalme. Asante Mtakatifu kwa ujumbe ambao tumepokea Mtakatifu. Mungu Eseli, tumetubu maneno mbalimbali. Jehova Mfalme Eseli, shetani muovu na mipango zake na tatiki zake ambaye amepanga kulenga baba wetu, kulenga Mungu Eseli, askofu mkuu ambaye ni baba wetu. Shetani na mipango zake na tatiki zake na mbinu zake tunamkemea katika Kristo, hizo kuondoa. Shetani wa giza, vifungo mbalimbali hivi za kuondoa. Ajali ya shetani hivi za kuondoa. Sumu za manyoka hivi za kuondoa. Vifungo ya giza, majeraha mabaya. Mungu Eseli, mitego za binadamu. Mungu Eseli, wamekaa round table. Mungu Eseli, wamekaa kona nne ya ulimwengu, wamerusha mishale za giza. Mungu Eseli, vioo za uchawi ambazo zimelenga Mungu Eseli, baba wetu na mama wetu mfalme, wamelenga nyumba za Mungu Eseli, mipango zao hivi za kuondoa. Laana zote hivi za kuondoa. Za shetani kwa mama yetu hivi za kuondoa. Kama pepo chafu, magonjwa ya miguu hivi za kuondoa. Tunakataa mipango za giza, tunakataa mipango za wachawi, tunakataa mipango zote za giza, shetani na mipango zake tunakataa, tunabomoa hizo manyata katika Kristo hivi za kuondoa. Manyata za giza hivi za kuondoa. Wamechimba mitaro, wameandaa mambo mengi. Mungu Eseli, bahari ya maneno imefuata Mungu Eseli, mji wetu wa Nineve. Shetani na mipango zake na giza zake hivi za kuondoa. Mikasi mabaya hivi za kuondoa. Nguvu za giza hivi za kuondoa. Nguvu za shetani hivi za kuondoa. Na vision zake hivi za kuondoa. Kuta zake hivi za kuondoa. Mfalme Eseli, tunaweka mama yetu mkononi mwako, tunaweka baba yetu mkononi mwako, tunaweka familia yote mkononi mwako, tunaweka mji wa Nineve mkononi mwako, tunaweka wana wote wa Israeli mkononi mwako, kutoka pembe nne ya ulimwengu. Ukasimama na kanisa lako, ukasimama na kanisa lako Baba, ukasimama Mungu Eseli na Ruaraka Sub County. Asante kwa kazi ya Mungu Eseli kukaribisha mama yetu. Mungu Eseli, asante kwa kazi yote mtakatifu, ukazidi kubariki kila mmoja, ukainua kila mmoja, ukatakasa kila mmoja. Tunasema ni asante Baba, nimeomba kama binadamu, kuja ombe kama Mungu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na hata kuamini.
Amen.
Asante Mfalme Sema. Asante Baba.
Haleluya. Sasa tutakemea hiyo pepo ambayo inatupanga mvua ikinyesha tuwe na matanga. Toke sasa.
Shinda pepo mchafu ambaye
Please, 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 please.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tu tutatoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Si tunapelekanga ushuhuda. Wewe unaweza ona ni kiongozi ambaye ako na kala tatu, kumbe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ambaye anaweza kukulenga kwa kazi yako nzuri ambayo unafanya, unapopeleka ushuhuda unafanyia Mwenyezi Mungu kazi. So shetani anaona uwivu kwa kazi hii ambayo unafanya nini? Unafanya. Anakulenga na mabaya ambapo kifo ndio inaonekana. Wacha tutoke ndani.
Yes.
Haleluya. Ya mwisho kwa hiyo, haleluya. Tuko na maendeleo tunaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hataki mambo ya maendeleo, ataleta kifo, alete kwa assembly hii ama assembly ile ingine. Bwana Yesu asifiwe. Anapoleta kifo, si mambo imesambaratika. Hatutakuwa na development hata kwa assembly zetu. Wacha tumuondoe huyo pepo ambaye amesimama na maafa katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Shetani ambaye atasimama, Bwana wa majeshi, juu ya watu wako, juu ya maafa katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu Baba, Mungu Mtakatifu, Mfalme Seli, asante kwa ujumbe ambao tumepata Mfalme, tubariki kila mmoja.
Simba.
Jehova Mfalme Seli, wale wameleta ujumbe uzidi kuwabarikia. Jehova Mtakatifu, wale wameona ndoto uwabarikie. Mungu Seli, kila jambo Mtakatifu Mwenyezi Bwana tunasema ni asante. Mungu Seli Mtakatifu, programu imebaki mbele yetu, tunaweka mkono mwako, tubariki na utuongoze. Mungu Seli, uchukue mamlaka Mtakatifu Mwenyezi Bwana, utuongoze mbele, nyuma, pembeni. Tunasema ni asante kuitwa kwa msikiani katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini.
Karani sema haya alafu karibishe pastor ndio mrudishe program kwa chief. Kwa secretary wa chief. Karani sema jambo tu.
Haleluya. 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 Mrembe wote. Mrembe tena. Sina mambo mengi. Leo ni fungu la 10. Ulisikia Biblia sisi ni waizi. Sasa tusiibe sana. Ile umeiba usirudi nayo. Hiyo sasa ni ya Mungu. Uniletee hapa. Fungu la 10 wale wamekuja late. Mletee hapa tumalize hiyo program. Pastor karibu.
Basi, haleluya. Haleluya. Basi tumekuwa kuona siku ya leo na salamu katika jina la Yesu mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Kanisa kwa jumla wanasalimu katika jina la Yesu mrembe. Mrembe mrembe. Mrembe ya Bwana. Basi nadhani kwa wale wenye walikuja mapema, kuna kipindi tulimaliza na tukasema ya kwamba leo, siku ya leo kuna baraka. Haleluya. Ya kiwango kingine. Haleluya.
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 Isipokuwa yes. Hii baraka ya leo ilikuwa imethibitishwa kupitia ndoto. Haleluya. Kuna Osumu ako wapi? Hayuko. Osumu aliona ndoto. Na tangu Osumu aone hiyo ndoto, hatujamaliza mwezi moja, tunapata ya kwamba Madhe anaingia Ngei. Haleluya. Ndoto ya Osumu ilikuwa ya kwamba Madhe anakuja Ngei na sisi tupokee baraka pamoja na maombi. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo mimi naweza omba tu wana Ngei kupitia hiyo unabii ya ndoto na kupitia tena wageni wenye tumepokea siku ya leo, tunyenyekee tukingoja baraka ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ametupangia siku ya leo. Na kwa hayo machache, mbarikiwe.
Asante pastor, tupigie pastor makofi. Watu wengine ambao walikuja late, kama tumeenda kwa soda, tumemaliza mambo ya fungu la 10. Kama uko nayo ona karani pale polepole. Na kuna venye tulikuwa tunafanya. So unione hapa polepole kama umeingia nyuma, kama tumeenda kwa soda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka niende kwa haraka kwa sababu leo ni siku ya pekee. Tunataka tupatie mama nafasi yake kipekee ili atuulize neno. Sio viongozi ambao wako hapa, nikikupatia sema tu hai, useme hai kwa sababu ya saa. Wageni ambao wako hapa siku ya leo. Wageni. Kama kuna mgeni, huyu si ni mgeni. Sema jambo tu mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni amekataa kusimama. Tumpigie makofi kwa sababu leo amekuja pamoja na sisi, si ndio? Tumkaribishe moja, mbili, tatu. Tena asante mgeni kwa kuja. Kwa ajili ya saa, mzee sema tu hai. Kwa ajili ya saa.
Bwana asifiwe. Madhabahu ya siku ya leo lazima. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Fanya hivi. Mama wetu tumekukaribisha. Huyu ndio church elder wa hapa. Na Mungu amepiga kelele kila wakati, tunaambiwa mama anakuja, mama anakuja, mtasalimia. Asipokuja tutaorganize kumuita akuje nje. Kwa hivyo ni furaha, sisi tunapanga mpango wetu kama binadamu na Mungu anapanga mpango yake kama wewe. Kwa hivyo tumekukaribisha siku ya leo uje ufundishe neno mtakatifu la Mwenyezi Mungu. Najua tumebarikiwa. Asante sana. Kwa majina Joseph Otieno.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mzee wa Ngei. Viongozi wote wa Ngei simameni. Viongozi wote wa Ngei simameni. Kwa ajili ya saa hamtaongea, wacha mama sub county aseme jambo tu kwa niaba yenu. Asante. Alafu nataka nilete chief ili akaribishe wageni ambao wako hapa siku ya leo.
Nasemeni haleluya. Haleluya. Mama wetu pamoja na wazee nasema haleluya. Haleluya. Mkutano kwa jumla mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya mgeni. Nikisimama ni furaha tu. Watu wa Ngei najua nyinyi pia mko na furaha. Mfungue roho zenyu tupate chenye mgeni ametuletea. Tumemtamani kwa muda mrefu. Karibu sana madhe. Tumekutamani sana, lakini Mungu alipanga ukuje. Ingawaje shetani alikuwa anataka kukataa, lakini kwa uwezo wa Bwana madhe amefika. Kwa hivyo ni hayo tu, Mungu awabariki. Kwa wale wanijui ni Silvana Atieno Otieno Ngei.
Asante. Kupo sema hai.
Elia, Mrembe bosi, Mrembe sana, Ndaye koko.
Mrembe. Mrembe.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla nipatie chief Dan, sema hai kwa sababu wewe ni mshiriki wa Satellite na wewe ni mgeni hapa. Sema hai kwa sababu tukipeana program huku pengine haitarudi nyuma.
Haleluya. Kanisa la Bwana jambo. Kwa majina Daniel Odhiambo, mzaliwa wa Siaya, mshiriki wa Satellite. Mungu awabariki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimkaribishe Chief Minister wa eneo ambao atakaribisha Chief Minister ambao ako hapa ili arudishe program mahali inatakikana. Chief, karibu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Co Bishop ambaye ni daktari mama wetu, yes, Ese, sisi wa vijiji, chief minister makarani, jambo. Jambo tena, jambo kwa furaha. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Mrembe Israeli. Yaye, jok mamor moneno minwa, ok ufwane Yesu matin, mrembe uru. Mrembe tena. Mrembe kwa furaha. Salimia jirani yako mwambie Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi baadaye nimekukaribisha personally na watu wa Ngei ambayo wanatoka Ruaraka Sub County pia wamekukaribisha zaidi. Unaona tu nyuso zao venye inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliongea na, nikisema tu kidogo tu, tuliongea na SA ambayo ni clerk. Mimi siwezi sema ni shetani. Mama Kaunti amesema shetani alikuwa anakata. Mimi siwezi sema ni katani. Baraka inang'ang'aniwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Ngei, niliwaambia asubuhi hapa baraka inang'ang'aniwa. Tumeng'ang'ana na imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa iende kwingine, hiyo sio shetani. Hata wale walikuwa wanataka kupokea baraka. Lakini mimi nikasimama kidete. Nimepiga simu, nikapigia GS nikamwambia hiyo hakuna hapa. Inakuja hapa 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 Ngei. Bwana Yesu asifiwe. So singesimama kidete, kwa hakika ilikuwa inaenda kwingine. Bwana Yesu asifiwe. So tumekukaribisha vizuri, tunajua already tumepokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ingeslip kidogo, na ninajua pengine hii ndio ya mwisho, alafu tunaenda Makao makuu. Sasa mama wetu ambayo ni mama wetu mpendwa ambayo tunampenda amekuja kutuombea baraka ya Krismasi tunapoelekea makao makuu. Sio ni mzuri? Si ni mzuri? Bwana Yesu asifiwe. So wewe weka kikapu yako vizuri uweze kufanya nini? Kupokea. Lakini so long as ameingia na amefika, already najua nyinyi ni mbarikiwa, mumebarikiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa ndio Ruaraka Sub County, mimi ndio Chief Minister Madhe wa area hii. Ingawaje sijakaa sana, bado tunapanga panga mbili tatu na viongozi, tutakaa chini ili tuweze kusukuma gurudumu mwaka ujao tuanze spidi ambayo inatakikana. Sababu unajua hapa, hata mimi najua unajua hapa tunajiitanga headquarters, si ndio? Ama mko na tashwishi? Si hapa ni headquarters? So unapoona hapa utajipanga next time ukikuja hapa Madhe, wenye unaona wanataka baraka hiyo, utakuja upate hapa sasa, utakulo na jasho sana. Utaona utapata hapa tumepanua imenini huko mpaka hata tumejenga ghorofa. Hiyo ndio maombi ambayo tunaomba hapa ndiposa tuweze kuendelea. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mama wetu anapokuja hapa fani napiga tu pole pole, hakuna jasho. Sio ni baraka mzuri. So karibu sana, karibu sana. Na Mungu aweze akawabariki sana. Ninapo nini, tuko na chief ministers ambayo wamekuja hapa, wacha waseme hi, alafu ndio tuone tunaelekea wapi. Chief Evans.
Basi haleluya. Hey, haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Joka bwana msawa huru. Msawa kendo. Msawa gosana. Basi mimi ni Reverend Evans Achar Kindamika, Chief Minister Kamukunji Sub County. Niko na ombi moja tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Ngei, mulinifurahisha kabisa. Bwana asifiwe. Hiyo ni ukweli wa Mungu ambaye siwezi ficha. Haleluya. Ile program tumekuwa nayo this year, kwa hakika mmeperform vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hakika tumemaliza part 1, tuko na part ingine ya wana youth. Bwana asifiwe. So tumeitana pale kwa ofisi on Saturday next week. Tutakaa chini kama associate directors wote wa Nairobi County ili tujadiliane. Kuna mambo mawili tunataka tufanye kabla tuende Christmas. Bwana asifiwe. Haleluya. So wakati associate director atakaporudi on Sunday atawaarifu vile tumesikizana, na tutaomba tu ili mujitokeze tena mtusupport vile mlitusupport. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. So ni hayo tu mama wetu, karibu sana Nairobi County kama idara ya vijana AD wa Nairobi County. Karibu sana. Thank you.
Chief Ministers.
Haleluya. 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 Nasalimu wote mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya leo.
Huyu Chief Minister hana mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reverend Bon, sema hi.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Nikionaga madhe kuna ile wimbo yenye anapendaga kuimba, so tutaimba kwa ajili yake, si kwa ajili yangu. Amen. Israeli mrembe. Ye joka Yesu mrembe. Pamlweti wa Israeli mrembe. Haleluya. Haleluya. Salimu madhabahu mrembe. Mrembe tena. Mrembe gemono. Haleluya. Haleluya. Ninaposimama hapa narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa ulinzi na maisha mema ambayo ametupatia. Mama, karibu sana. Na sababu gani najivunia kufika katika mkutano ya mama? Mtoto wangu wa pili anaitwa Gladys. Wapi Bri?
Kuja usalamie mama. Ananiulizanga ndamuona lini? Sasa leo venye madhe amekuja hivi, wacha tu unaona venye pia ako strong kama madhe. Sasa saa zile madhe hayuko, huyu mumheshimu, huyu ndio madhe wa Nairobi. Amen. Na huyu ndio madhe wa Kasarani. Sema amen. Kwa majina anaitwa Reverend Boniface Ochieng Ngoya, Kasarani Sub County. Na wakati Mungu atatengeneza tutaenda pale. Sema amen. Mubarikiwe wote pamoja na mimi.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Pigie Chief Minister makofi matatu. 1 2 3. Asante sana. Nimesema hii ni headquarters sababu unaona ma chief ministers wako, wachungaji pia wako. So SS wako. Sasa hii ni headquarters. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. President anapoenda mahali unajua vitu zinafanya nini? Vindu viche? Hata protocol inafanya nini? Ina change. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaweza mwaga unga. Mimi sitaki kumwaga unga saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi I think nitapeana tu kwa SA. Ndio sasa iende tu ikienda juu ndio tupatiane nafasi kwa mama wetu kwa muda ambao unafaa. Naona mumetulia na mtulie tu hivyo hivyo. Wale wako nje waingie tu ndani, sisi wote. Hii nyumba ni nyumba yetu. Hata kama ni ndogo tunafinyana tu ndani. Baraka iko ndani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Najua sasa wewe utapeana, alafu ndio sasa ko yes ako hapa pia, sasa wewe utaona venye utafanya.
Mama wetu daktari, yes, Chief Minister. Washiriki wote, wamama, watoto na vijana na wazee, mrembe mrembe tena. Headquarter tuliwanyang'anya last week. Eh?
Tuliwachiwa tu. Tuliwaamusha by the way, si ndio?
Mama headquarter tuliwanyang'anya last week, lakini tunashukuru Mungu kwa haya yote. Kabla sijaongea, tumetembea na wageni hapa. Kuna watu hayo tunafanya nao katika headquarter. Wacha niwakaribishe waseme jambo. Karibu sana ndugu Lucas.
Daktari, mama wetu, Chief Ministers, Mrembe, Mrembe, Mrembe. Kanisa kwa jumla na msalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe, mrembe. Kwa majina mimi naitwa Lukas Amuli, nikiwa Organizing Secretary, Media Department, Nineveh Headquarter. Mungu ambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Idara ya Bwana inasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina ni Zedekia Mgimba Gwini, nikiwa kwa idara ya IT.
Tupigie makofi. Reverend, hata wewe ni wa headquarter. Karibu usisimamie.
Leo amenipatia off, amenipata off guard. Hallelujah. Treasurer, Administration and Secretarial Nineveh Headquarters. Mbarikiwe. Reverend Victor Umo.
Tuwapigie makofi. So, asanteni sana watu wa Ngei. Venye Chief Winyo amesema baraka ung'ang'aniwa. Hii ilikuwa imeenda. So nataka kushukuru kwa kazi ambayo mlifanya la Sunday. Mlifanya kazi nzuri. Ingekuwa wana combine ile ya youth na yenye mlitoa mchana, hatungewaona.
100K.
Lakini hiyo tuliwaamusha ya kwamba sisi wote tunataka tujenge Nairobi. So kwa niaba ya chairman ambaye ni mshiriki wa hapa, na kwa niaba ya GS ambaye ni secretary wa Nairobi County, nasema shukurani kwenyu kwa ile kazi kubwa na kazi nzuri mlifanya last Sunday. So Mungu awabariki sana. Asante sana Madhe.
Kuja Nairobi tunakukaribisha, na hao watoto wa Ngei huwa wanakupenda sana. Si mnapenda madhe? Koro kik ukuod wiya gi wendo dong. Eh? Wacho ni un headquarter. Headquarter nadwa neno kawuono. Kok otimore kaka apange gi wiya, to dhi Lang'ata. So sina maneno mengi, nimefurahi kukuja Ngei siku ya leo na nimeona at least baraka ambaye Madhe ameleta hapa kwa hakika itatufungulia mlango na Nairobi tutajenga. Tena itakuwa furaha yetu na furaha sisi wote. Wale ambao tunaendanga shule kidogo, tukisoma historia ya kina Kenyatta, huwa mna feel namna gani? Wewe historia yako kama itaandikwa kwa Nairobi County, Muisraeli ambaye alichangia kununua plot na kujenga Nairobi, sitakuwa furaha? So naomba tafadhali tushikane mkono ili hii kazi ambayo inafanyika hapa Nairobi tuunge mkono na Mungu atatubariki. So sitaki kusema mengi. Karibu sana Coach GS, useme jambo alafu karibishe GS na tukaribishie madhe. Karibu sana.
Mama wetu daktari, GS, Chief Ministers wote washiriki katika jina la Bwana. Jambo, jambo tena, jambo ya leo. Basi mkutano kwa jumla, marafiki zangu, madada zangu, wamama wangu pamoja na watoto wangu, na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Jambo tena, jambo ya leo, jambo ya kuonana, jambo pia ya wageni. Basi mimi nikisimama mbele yenu namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa vile ni mwema, ni mlinzi, amenitoa mbali mahali amenifikisha, hata mama yangu hangenifikisha. So nimrudishie Mwenyezi Mungu shukrani kila wakati, kila dakika, kuinua jina lake ili azidi kunilinda na kunipea uhai mimi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wametamani waone siku ya leo lakini hawajaiona. Wao walikuwa na mpango na Mungu alikuwa na mpango ili waende leo, na sisi siku yetu ikifika, pia Mungu ako na mpango hiyo siku ikifika, ili tuende tufanye kazi yake. Tuko hapa kwa sababu Mungu anakupenda na ako na sababu ya kukuweka wewe ukue pale, kwa sababu haujafanya ile kazi alikutuma ufanye, haujaikamilisha. Wakati utakapoikamilisha, siku itakapofika, hautamwambia Mungu ngoja, na wala hautajua siku, dakika na sekunde. Bwana Yesu asifiwe. Ila sisi ni kwa maana sisi wote ni watu wa Mungu, sisi wote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu na mbarikiwe. Kwa majina naitwa Joyce Ella Kadogo Ambetsa Opere, nikiwa Co GS Nairobi County. Karibu sana.
Okay, Bwana asifiwe. Haleluya. Basi mama yetu daktari, Chief Ministers, Mama Kalia Madhabahu Ese, viongozi wa mama watu county, viongozi wote wa viongozi wa vijana, vijana wote wa mama, mlembe sana, mlembe zaidi, mlembe ya leo, mlembe ya baraka. Bwana asifiwe. Amen. Basi sina mambo mengi yangu, naposimama sio siku yangu. Tumezindikisha madhe vile chief wenu amesema, ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imeenda, si ndio? Lakini katikati hapo, katikati ya 30 minutes masimu zilirushwa A B C D. Bwana asifiwe. Ikabidi mtu mmoja akainua mkono, ainue mkono. Bwana asifiwe. So nashukuru Mwenyezi Mungu sababu Mungu alikuwa na sababu kwa nini madhe hawe hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Sasa mimi madhe alinipatia option, mahali popote utanipeleka siku ya Jumapili. Sasa nikafikiria Matopeni kwanza, Matopeni nikakuja kwa kichwa Matopeni, nikakuja Mathare, nikakuja pande nyingine, lakini Mungu tayari alikuwa ashaweka tick ni wapi madhe anaenda. Bwana asifiwe. So karibu madhe Nairobi, karibu sana. Tumekuwa na madhe jana kwa harusi. Wakati tulikuwa kwa harusi, na tu tangazo mawili nikae chini, sababu leo ni siku yangu, ni siku ya madhe. Tunataka tulishwe, tunyonye, ili tunapotoka hapa kila mmoja anatoka amebarikiwa. Bwana asifiwe. Yangu naposimama, nasimama kwa development Nairobi.
Hapa kwamba nitashukuru sana Ngei Assembly ama Ruaraka Sub County na Chief Jona pastor wa Korogocho hapa, ama si Ruaraka. Unajua hapa mimi naona Ruaraka. Ha? Because waangalie sana pande ile iko kasoro. Iko shida. So Bwana asifiwe. So mimi nashukuru kwa kazi ambayo mlifanya Nairobi. Mmenisupport kwa harambee ya kupata plot Nairobi. You are doing the best. Langu nashukuru. Lakini pia mjue mahali kuna mazuri lazima shetani afanye nini? Awe hapo. Na nawaambia tu mjihadhari. Sijui ni kambi gani. Mtu akatufanya tukaalika mzee kutoka Nineve makao makuu, na mzee ana kazi nyingi. Madhe hapa na kazi nyingi. Tumebeba mzee kutoka makao makuu, amekuja kwa barabara, ameenda kwa activities tatu the whole day, hapo kwa barabara kuja Nairobi. Mtu ametudanganya na tuletea mheshimiwa. Yeye mwenyewe gizani, simu mteja. Mbinguni gani tunaenda? Na ni kiongozi mkubwa. Tulifanya harambee. Sababu simu ya mwisho yeye kupiga, nikamweleza niko hapa kwa OCS. Sasa aliposikia OCS akazima simu. Sasa sikujua tulikuwa tumepangiwa nini. Bwana asifiwe. So chairman wa development, kazi mzuri bwana. Na tunangojea that round tuambie tunaanzia wapi, because imebakia kidogo tu kiwanja imepatikana. Kidogo tu tumepiga plus. Bwana asifiwe. So tafadhali such leaders mjihadhari. Ile fedha tuligharamia mzee kuja enda, tungemtumia sangefanya kitu kingine kule makao makuu. Bwana asifiwe. So it's not good. Sio vizuri sababu hatukumuuliza. Hatukuuliza tuletee mheshimiwa. Ha? So tafadhali vitu vingine tujihadhari, tusijiingize kwa mambo ingine ambayo itatuletea dhambi bure. Bwana asifiwe. So tunangojea report ya chairman of development. Kijana yenu hapa is doing a very good job. We are supporting him. Sisi pia tumemsupport. So chair, tunangojea. Hatutaki gari isimame sana. Tafadhali. We want to move. Bwana asifiwe. Though makao makuu imefika, lakini wacha tufanye kitu kabla ya kuvuka kwenda makao makuu. Bwana asifiwe. Edi Nairobi, tafadhali ile issue shughulikia. Shughulikia. Sitaki kuongea hapa mbele ya madhe, but shughulikia because you know. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo langu la tatu, nikienda kukaa kukaribisha madhe, tarehe 22. Tarehe 22 sijui mkutano ya nani? Nairobi mzima hatutakuwa na any activity. Activity ambayo tutakuwa nayo Nairobi ni kuchanga pesa ya gari. Tuna deni kubwa, nimeweka kwa mtandao, lakini vita ni kubwa. Imelenga tena hiyo gari tu. Vita ni kubwa, imelenga hii shamba tu, lakini haitatusimamisha. Wacha tukamilishe hiyo kazi as Nairobi, tutoke ndani, tumalize issue ya gari round 2. Bwana asifiwe. So siku hiyo kila assembly, kila mchungaji, wacha tufanye kazi ya gari. At least tujue tumepata ngapi, tupeane mbele. Tuna mradi ya nyumba ya madhe. Nafikia kuna kakitabu ambayo mlipewa, iko na mchungaji. Tafadhali everybody aregister na 100, mtoto 50. Kuna pay bill iko, ukituma jina ya madhe itatokea katika hiyo pay bill. Tunataka madhe amalize ile nyumba.
Tumekaa katika manyumba ambazo zimepambwa, zimekaa smart, lakini madhe anakaa katika matandarua which is very wrong. Ni mbaya na tuwezi barikiwa. Bwana asifiwe. So tujikaze. Mali kwa assembly yangu tumeanza hiyo kazi. Najua mchungaji umeanza ama hujaanza? Umeanza. Pia hapo hapo tunataka kujua the number census ya Waisraeli wote Kenya mzima. So tafadhali kila mmoja participate. Usiache mtoto nyuma. Hamsini kaingizia mtoto. If you have 8, 50 50 50. Bwana asifiwe. The other thing, nafikiria tuangalie ni nini tunaweka katika mitandao. It's your choice. You say what you say katika mtandao. But mimi sigongani na mission because mimi ni mission. Ile mnaongea oh mission wacho. Yesu wacho. Kwani mimi ni wapi? Mimi pia ni mission namba 3. Lakini sijivunii hiyo. Nataki msukumano. Yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Incitements kwa mitandao muache. And I know you. Na ni viongozi. Spiti. So ni sawa, labda ni kipawa yako umepewa. Kila kitu kiko kwa mtandao umejibu. Kila kitu kiko kwa mtandao umejibu. It sounds funny. It sounds funny. Lakini ni kamoja kamoja, si watu ya Ngei wote. But you are doing a good job. Ninashukuru kazi yenu na tutasapotiana kwa kila kona. Kwa kila kona. So sina mengi, yangu tu. Ukinipa plot Nairobi, kujenga wacha mwingine ajenge, si ndio? Lakini ukipata plot Nairobi, wacha mwingine ajenge. Bora tupate plot Nairobi, hiyo ndio kizungumkuti. Bwana asifiwe. Ukipata hiyo, kama nitakuwa tutaanza ujenzi. Kama mwingine atakuwa ataingia, basi afanye nini? Ajenge. So long as tuwe na kanisa yetu Nairobi. Mzee aliongea kwa uchungu sana nilipokuwa Soweto. Kwa wale ambao walikuwa mlisikia. So nisiende kwa mambo mengi. Ni siku ya madhe. So wache tu tusimame wote. Tusimame tu kidogo, tusimame kidogo. Hebu tusimame kidogo. Kuna watu nimeona pale wanaanguka kwa usingizi. Simama kidogo tu. Kuna wamama wazito hapo. Ha? Mfanye tizi asubuhi. Okay, hebu tukae. Alafu sasa hebu tuchangamshe makofi mzuri iwe moto. Sugua, msugua, sugua, sugua. Tukaribisha mama yetu. Sugua 1, 2, 3. Sanja. Sanja. Sanja.
Sijui alirikodi wapi hiyo nyimbo yangu hiyo. Niimbe kidogo nione vile mmechangamka sana, mnataka kupokea. Israeli mrembe.
Mrembe, mrembe, Israeli mrembe, mrembe, mrembe.
Israeli mrembe.
Mrembe, mrembe, Israeli mrembe, mrembe, mrembe.
Bana wa Roho mrembe.
Mrembe, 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 mrembe,
Bana wa Roho mrembe.
mrembe, mrembe,
Bana wa Yesu mrembe.
Mrembe, mrembe,
Bana wa Yesu mrembe.
Mrembe ligali. Mimi nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Vile si nitaongea Kiswahili. Siwezi kuongea lugha ya huyu anaongea ananipoteza. Lakini nitaongea lugha ile ambayo unachukua kidogo kidogo na unaweka ndani ya moyo wako. Kwa hivyo mimi langu nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile amepanga siku ya leo na nimefika hapa Nairobi. Huwa napanga nikuje Nairobi, napata kama ni ngumu. Napanga napata kama ni ngumu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu vile alinipangia, tukawa na harusi ya kijana ndugu yake huyu, lakini mtoto ya shemegi. Naomba na watu wa Redeemed, na akapanga mwezi wa 7, mami usichelewe. Na nikaomba Mungu nisaidie kwa sababu mipango mingi inakuwa Nairobi lakini siji. Napanga inapanguka, napanga inapanguka. Kwa hivyo najua kwamba Mungu alikuwa na kisababu siku ya leo nifanye nini? Nifike. Nikifika hapa leo nitakaa na nyinyi karibu wiki moja, but nusu ya wiki, kwa sababu niko Nairobi, bali niko na shughuli mbalimbali hapa ile ambayo nangoja. Tuko na mkutano tena kule Mbale Press Center, mahali tulifanyiwa graduation ya mabishops. Wanahitaji hata nyinyi viongozi wote wale ambaye wako Vihiga na nje ya Vihiga, wanahitaji siku hiyo moja tu, wanahitaji tuwe na watu karibu 300,000 kwa sababu ya ndoto na maono. Waliokuwa wameleta ndoto na maono kwa makanisa ambaye ni independent ama indigenous churches, na wakaenda. Mzee mmoja anatoka Busia na mwingine anatoka upande wa Maragoli, tuseme Kakamega, katikati ya Kakamega na Vihiga. Aliona hiyo ndoto kwamba makanisa yetu ya kiroho tumesahauliwa, na kusahauliwa hakupanua, na akaona hivyo, wakaomba tu juu yake, hakufafanua. Baadaye baada ya siku 3 akafanya nini? Akaenda. Yule wa Busia, wa Bungoma tena akaona. Wakati tulikuwa kwa mkutano upande wa Kakamega pale Bishop Stamps na mabishops. Sasa alikuwa anatoa sauti, kumbe amebaki na siku 2 na nusu atoke. Akaona vile vile tuliona, mwingine aliona upande wa Kakamega, ili makanisa yetu ya kiroho tumesahauliwa. Sasa hawakufafanua. Siku 2 na nusu akaenda, na mmoja alikuwa na 90 years na mwingine akawa na 110. Alikuwa amezeeka sana, alikuwa wanawatumia sana kuangalia hii makanisa ambaye ya kiroho, vile ilianza na vile iliendelea. So wale walikuwa pale, kuna roho wa Bwana tena akamkumbusha mmoja. Unakumbuka siku ambayo mlikuwa Bungoma? Yale neno ilikuwa huko. Sema. Tena ikamkujia mara ngapi? Mara tatu. Akaenda kuangalia wale ambao ni mabishops wa kiroho, wale walikuwa saidio. Sasa wakaona ya kwamba basi tumetembea kwa mabishop, wakawaambia nyinyi huwa mnadharau ndugu, nyinyi mnadharau nabii. Kwa hivyo hii inaonekana kwamba mmesahauliwa kwa sababu hamperform, mmekaa tu na kukaa tu, hamweki watu wa Mungu pamoja na mkawaonyesha ya kwamba neno la Mungu linataka hivi, linafaa tutembee hivi, linafaa tufanye hivi mbele ya Mwenyezi Mungu. Amen. So walikuja siku ningekuja, wakakuja asubuhi, tukakaa nao 2 hours. Hiyo jambo wakaweka, wanataka Wanaisraeli, hata kama wewe si kiongozi, ufike press center, tutawaambia siku kama utakuwa na nafasi kuja kwa hiyo mkutano. Haitajalisha wewe ni kiongozi, wewe ni aina gani, bora uje upokee yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amefanya nini, ameleta, ameshukisha pale press center mbali, kwa sababu hapo ndio iko kubwa. Wangekuwa ni Nineve, lakini bado sisi tumefanya nini? Tumeshikana, na kushikana kwetu hatujui Mungu ametupangia nini. Wende kawa Mungu mwenyewe Atafanya jambo kupitia kwa hayo maombi ya mabishops na waumini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tunategea na tunaomba tu ya kwamba hakuna yule ambaye anaweza, Mungu anakanushwanga. Mungu anawekewa saa. Mungu anawekewa limit ya kusema utakimbia limit fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe amenena na mabishop wale ambaye wa kiroho, wale tena walikuwa na maono, wana kwa vision. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikaona ya kwamba Mungu ana kisababu na sisi. Na hapo msiwe na wasiwasi ati tutaenda lini makao makuu. Hamuendangi makao makuu. Bwana asifiwe. Wamama nauliza, hamuendangi makao makuu? Na mbona mnawekanga question mark? Wazee, vijana, mnaendanga makao makuu kweli? Alafu mnaweka question mark. Kwa nini hatuwezi kuingia kwa nyumba kubwa? Wewe ndio nyumba kubwa. Bwana asifiwe. Wewe ndio nyumba kubwa ya Bwana. Lazima uheshimu hiyo nyumba kubwa ya Bwana kabla sisi tuingie kwa majengo ile ambaye tunafanya kazi na bidii, tutoe hii, tutoe hii, tutoe hii, kama ile ambayo nimesikia hapa Nairobi. Msiangalie kule nyuma yale ambaye kitambo walikuwa wanasema tunajengea nani kanisa Nairobi. Na hapa mko, nani aliwajengea? Hapa mko saa hii. Nani alijenga? Na mbona tunarudi kuweka question mark? Tunajengea nani? Bwana asifiwe. Wakati Moi Kenyatta alikuweko akafanya kazi hapa na pale, hapa na pale, alikuwa anajengea nani? Yes, ameenda. Ameenda kwa baba. Lakini amewacha nchi kama iko vile aliguza mkono wake. Tena pia sisi hivyo. Vile mnaona tuko hivi na vile Roho wa Bwana ananena, tumewacha nyuma, sisi wenyewe tumejiwacha nyuma. Tufanye kazi ile ambayo Mungu anataka tufanye, ili ukienda step 2 uwe umefanya step 1 kazi ile ambayo inapendeza Mungu. Mradi uende step 3, wewe utakuwa nyota. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama huwezi kuperform kwa vitu kama hivi mnaona tunafanya ndani ya kanisa, ndani ya boma zenu, ndani ya serikali, hatuwezi enda hata step ya pili. Tutabaki pale pale pale. Na ndio maana tunasema ya kwamba Israeli hatutaki tubaki pale. Ingawa tunasema sisi ni maskini, basi sisi ni maskini wa Yesu. Inafaa umaskini yetu tuonyeshe Mungu, leo umetuinua na tumefaulu. Tumefanya kazi na bidii, tumefanya nini? Tumefaulu. Hapana jidharau. Wewe ni kanisa la Bwana lile la kudumu kwa maisha ya kisasa, ama kwa maisha ya leo, ama kwa maisha ile ambayo tumekaa katika dunia hii. Mungu anakupenda. Na Mungu anataka wale ambao mko pande hii, kama mko na kazi, mnaalika hata wale wako Western, mnaalika wale wako Nyanza, kwa sababu hii ni kitu ambaye inataka ikaribishe kila mtu kutoka kona nne zote. Amen. Msije mkajikakamua nyinyi wenyewe, alafu mwingine atatoka aseme ni mimi ndio nimefanya bidii. Kwa kazi ya Mungu unafanya bidii, Mungu ndio anakumulika. Mungu anakuona kazi ambayo unafanya, sio mimi, sio wewe. Mungu ndiye anakumulika na Mungu ndiye anaweka nguvu kwa ile kazi ambayo unafanya nini nzuri, ile ambayo unafanya kwa macho yake. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, tufanye kazi tukiwa na moyo mmoja. Tukiwa na moyo mmoja, hata tunaweza jenga palace hapa, tuende tujenge Kisumu Palace, tuende tujenge Nakuru Palace, tuende tujenge. Mnaona vile hao wengine wanajenga mapalace, but I'm sorry kwa sababu hao wanapata donor from outside Kenya. Lakini sisi ndio donor ya kanisa hii yetu. Sisi ndio watu kutoka Amerika, si ndio? Mkitoka hapa mkienda Nineve, si sasa mmetoka Amerika mmekuja bara. Bwana asifiwe. Sasa ujichukue kama wewe ndio donor ya hii kanisa. Na kama tunaweza pata donor ya hii kanisa, hata mtahubiri hapa. Mahubiri yote mtasoma. Kuomba utasoma. Chenye unataka kufanya utasoma. Utatoka ndani, utatoa ndani ya roho.
Kila kitu unaandikiwa, unasoma kile kitu umefanya nini, umeandikiwa, na unasikia hii kanisa ni ya kiroho. Bidii ya kazi ya Mungu, kufatana na roho ile ambayo unayo, kufatana na imani ile ambayo unayo, kufatana na kujitolea vile Mungu amekupea. Bwana asifiwe. Mungu akikosa kukupea hutatoa, utakuja tu. Na Mungu akikupea anakumulika, anamulika wewe sasa aone kwamba unafanya aje, unamkumbuka. Na huwa tunasema Mungu akikukumbuka, anakukumbuka kupitia kwa maombi ambayo umemuuliza. Mungu nisaidie nikapate hii maua. Sasa wewe utadouble hii maua. Bwana asifiwe. Ukidouble, Mungu naye anaweka tiki. Usiwe kwa wale ambaye wanapewa na wakaenda kuficha, na wale wa mwingine alipewa kidogo na yeye akaenda kufanya ikapanuka. Sasa inafaa tuwe wale ambaye wa mcha Mungu, wale wanasikia sauti. Sikia sauti ya Mungu peke yake. Hata ukiwa wapi, ukiwa kwa boma lako, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa ndani ya kanisa, ukipanga kwenda ndani ya kanisa, unajua kwamba naenda kukutana na Yesu. Naenda kukutana na Yesu. Kwa hiyo plani yako, ukiplan kufanya kitu fulani, weka Mungu mbele na una plani na yeye. Na usiwekee Mungu limit ya maombi, usiwekee Mungu limit kumhesabia vile atakupea. Mwachie free moyo wako na Mungu naye aone vile anaweza kugawa. Amen. Mungu mwenyewe ndiye anajua namna kugawa hiyo, lakini sio wewe umpimie. Itadepend ni wakati gani wewe unaomba Mungu akupatie maombi ama sala ama baraka ya aina gani katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kama wewe unapanga kupimia Mungu, una hasara. Na kama Mungu anakupimia na akutane na wewe na maoni yako, unafaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi yako ambayo unafanya, weka Mungu mbele. Usiweke mimi, usiweke kanisa, usiweke moderator. Weka Mungu mbele. Yeye aliyekuumba ndio moderator kwako. Na moderator ni muamuzi. Vile nimesikia akisema hapa moderator bishop, yeye ni moderator bishop wa hapa kwa sababu askofu kama yeye ni moderator bishop. Na chief minister anagawa wengine. Kama ni partner wake ndiye anakuwa chief minister, but bali atakuwa tu chief minister chini ya Bwana asifiwe. Kwa hivyo muamuzi akiamua, nanyi mkiingia ndani ya muamuzi, kazi ya Mungu inaenda sambamba. Musiwache kazi ya Mungu vile mmeanza mambo ya ploti hapa. Huwa kila mara tunaenda hivyo alafu tuna plot. Ploti inapatikana, tuna plot. Ploti inapatikana, tuna plot. Leo mujaribu muweke ngazi ya chuma. Bwana asifiwe. Usistuke, wacha waweke ngazi ya chuma, kwa sababu ya miti tunaweka inaoza. Ngazi ya chuma, nanyi mjitahidi kabisa muipake rangi ili isipate kutu. Paka rangi kose kutu, ndio maana mtaona kwamba hii ni kitu ambayo tumeweka cha kudumu. Kanisa ya Bwana ni ya kudumu. Sisi tutakufa nayo itabaki. Wale vijukuu vitukuu vilembwe ndio vitakuja kuinua iseme, Samuel alikuwa kiongozi hapa ama alikuwa hapa Nairobi. Wakaorganize, wakajenga, wakanunua ploti, wakajenga hii kanisa. Kama haiwezi kubomolewa ovyo ovyo na mambo ya serikali, hiyo itadumu milele na milele na milele. Muone example kama zingine ziko zile zinasapotiwa na mali kutoka nje, wanajenga, wanalipa mapastors. Nyinyi hamngehangaika kulipa hao, wale wanalipa pesa yao inatoka kule. Lakini vile sisi tuko dona, mshahara yenu mwape, msiwanyime, kwa sababu wako hapa kuwachunguza nyinyi, wako hapa kuwaonyesha direction, wako hapa kuwapatia neno la Mungu, wako hapa kuwapa mipango ile Mungu naye amesema ndani yao tupate plot Nairobi. Huwa hatukosi, tunapatanga, lakini hatujui tunafanyanga aje, ama hatujaweka miguu kwa ngazi kubwa ya chuma ndio tupate kufaulu. But mwaka huu najua kwamba mtafaulu. Mtafaulu kama Mtaweka ngazi ya kusimama na kutoa matunda kwa mti ile ambaye ni ngazi ya juu, sio ambaye ile ngazi ya kuvunjika. Bwana asifiwe. Na viongozi, msiogope kufanya kazi ya Mungu kwa sababu hapa na pale, hapa na pale. Tunaenda hivyo kwa ajili nafaa ujue hawa wanaongea namna gani, hawa wanaongea namna gani. Mkiongea hapa lugha ya Kijaluo mimi sisikiangi. Na mimi nikiongea hapa Maragoli Deep hamtasikia. Pengine lugha mbili ya taifa ndio mtaelewa, kwa sababu wanasemanga watu wa Nyanza wako next kwa mzungu. Bwana asifiwe. Nyanza wako next kwa mzungu. So ukiongea lugha ya taifa alafu na Kiingereza mtaelewana. Wacha tuweke taifa moja ndio tujenge hii kanisa, ndio tupate hii plot. Hii plot ni muhimu sana na ni maono, kwa sababu tumeona mambo mengi yale ambayo inafanyika Nairobi kwa wale wazee wetu wengine wameenda, na wamama zetu na watoto wetu na vijana wameenda. Na usiangalie kwa yale ambayo ilitokea miaka iliyopita 8. Tuangalie mbele kwa kazi ile ambayo Mungu anataka tufanye na tufaulu. Tutafaulu kama tumejiweka tuwe mstari moja, tuwe na wimbo moja, tuwe na imani moja, tuwe na upendo, kwa sababu hiyo kanisa lote ambayo inataka ipatikane hapa ni mahali pa kuabudu Mungu pekee. Sio mahali mimi nitahama nyumbani nije kuishi hapa, hapana. Mimi mnijengee nyumbani nikae nyumbani, niwe nikikuja tu hapa kuwasalimia. Lakini hapa mjenge kanisa la kudumu. Hata wale wengine watakuja. Akitaka kurusha pesa ndani, wewe usijali. Pesa kwa sababu pesa yangu ni yako, yako ni yangu. Ni ya serikali ni yangu. Na wewe ni wa serikali. Kwa sababu tunachunguzwa kila mara, tunachunguzwa. Na ila tu kitu ambayo tuweke miguu zetu chini na magoti tuombe Mungu kwa yale ambayo inasambazwa. Magonjwa inasambazwa, vitu zinasambazwa, mtapiga picha namna hii, kumbe wanakuhesabu wewe ndio utaenda next. Kesho wewe ndio utaenda. Picha inachukulia hivi. Mimi naomba hata hii ya corona Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Hiyo ni sikuchukua. Sijui Huduma Center sikuchukua. Bwana asifiwe. Na siwezi kujigamba. Sijui kisababu, lakini Mungu anajua kisababu. Kwa hivyo kama ulichukua, weka tu magoti chini na uombe Mungu. Uombe Mungu kabisa. Kwa sababu tunaona kama dunia inafupika. Ikifupika tutafinywa hivi. Alafu dunia ibaki vile Mungu atakuwa anapenda. Lakini tunaomba ya kwamba tukiweka magoti chini na kuombe, haitafupika na sisi. Tutapaa. Tutapaa na Mungu atatusaidia. Tutaona ufalme wa Mungu tukipaa juu. Dunia haitakufinya vile tunafinyika hivi. Bwana asifiwe.
Amen.